Hapa nilipo ni ndani ya duka la Vunja Bei Sinza madukani, na nyuma yangu kama unavyoona kuna jezi za Simba mpya kuelekea msimu unaofuata. Ni jezi ambazo rasmi zimetambulishwa na wekundu wa Msimbazi, na nakukumbusha tu zinapatikana hapa ndani ya duka la Vunja Bei Sinza madukani pamoja na Sinza Kinondoni pia. Usisahau Vunja Bei wanatupa nguvu sisi Mpenja TV kuletea taarifa za kimichezo kila iitwapo leo. Tunafanya hivyo kwa juhudi ambazo tunapewa nguvu kubwa sana na Vunja Bei. Wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio. Fika hapa kwa ajili ya kupata nguo pamoja na jezi za Simba Sports Club na timu nyingine. Lakini upande wangu wa kulia ninaye MC Petit. Mimi nasahau kila siku yule papi Kakipa Kankonko.
Kakipa kankokolo. Kakipa kankokolo.
Naye amekula uzi mpya. Bwana safi, hii imekaa.
Imetulia kabisa.
Hii imekaa.
Tena unaenda nayo mahali yoyote ile master nanga.
Yoyote.
Yoyote ile. Hivi hapa tunamaliza interview hii, nikapigiwa simu, jamani, ukuja ukweni, wamesema tu unaenda nao pale wanakupokea bien.
Kwa taarifa ya ukweli unakuja kununua jezi mpya uende nayo kweli.
Na saa jinsi inatokea. Wakisema wakupigia oh, we kanisani unaingia nayo. Sijui ufuatane nayo mwenye msikitini unaenda nayo. Sasa sio jezi nyingine ambayo ukivaa mtu akiangalia tu anakumbuka matukio ya ajabu.
Sio kweli. Na jezi hizi umenunua Vunja Bei store hapa. Waambie wa Tanzania.
Sehemu gani nyingine Master Langa?
Waambie wa Tanzania.
Wewe una mtu gani mjanja ambao hajavala nguo Vunja Bei? Dar es Salaam na mkoa ambayo nguo Vunja Bei inapatikana.
Mtu gani mjanja?
Wewe sio mjanja. Unasema anga ngana zale bokal. Ngana zama na Dar es Salaam. Olatite bilamba ya Vunja Bei ozana. Kama we mtu uwezi hujaivaa nguo ya Vunja Bei basi wewe sio mjanja.
Sio mjanja.
Wewe sio mjanja tena hata mbele ya watu usiongee.
Oh. Waelewe hivyo.
Soki olingi kolati bien, kolati kitoko yaka na kati ya Vunja Bei. Na ndio maana majezi yote ya Simba inapatikana pa Vunja Bei. Muda angalia wateja yote, tala batu nyoso hao watu yote imata bamekuwa kufuatana kitu gani?
Kuna watu wengi mimi niwaona.
Jezi.
Ya Simba. Ya mnyama.
Mnyama mtu anacha rangi yake yote ambayo anataka, papa yule pale anafuatana jezi wa Simba na mzigo inapungua hapo, inatelemshwa tu inaongezwa. Vunja Bei ndio si ambayo unapata jezi kwa urahisi na kwa haraka sana. Fika tu hapa na kwa wingi ya kutosha.
Na kwa wingi.
Vie ukitaka tu uchukulie kijiji yako yote jezi unapata.
Kijiji. Unaona kama kwenu kijijini kwenu wachukulie.
Unachukulia wote.
Kijijini kwenu wapi?
Sasa Master Langa, sasa kama vile mimi hapa mimi natokea Mbezi Beach kule, nikisema niwachukulie wote.
Kijiji ya Mbezi Beach.
Na wachukulia wote. Hapa tu nimevaa jezi kama 200,000 iko mwilini.
200,000.
Iko mwilini.
Okay.
Sasa
Twende msema.
nimevaa hii, nimevaa la wekundu au niondoe?
Ndoa. Wala hii ilikuwa sijaona hii.
Nimechukua hii.
Natenga.
Ozomona?
Sitoe kidogo maglasi. Mambo si yako.
Lunette. Vunja Bei. Ozomona? Vunja Bei. Hiyo. Angalia jinsi nimependeza Master Langa. Ngana lati bien na lati makasi.
Juu ilikuwa nyekundu, ndani nyeupe.
Sio maduka mengine ukifika pale ukitaka mzigo zaidi ya jezi 3 4 nataka uweke oda.
Okay, oda. Hata
Alafu baada ya wiki ndio ufuatane na Vunja Bei. Ufika hapa na nataka jezi 200. Unafuatana nayo. Nataka jezi ngapi? Unafuatana nayo. Yaani ni wewe tu na ukomo yako ya hela Master Langa. Ukitaka kupendeza ya karakati ya Vunja Bei hapa.
Sawa. Wazo la kuvaa jezi wazo la kuvaa jezi mbili ulitoa wapi?
Sio mbili Master Langa. Ziko mengi.
Kuna nyingine ndani?
Vie ukikuya kununua jezi wa Simba ukifika hapa Vunja Bei unakutana aina yote. Alafu ulikuwa na wasi wa kuchukua nyekundu unakutana na nyeupe unatamani.
Unachukua nyekundu na nyeupe.
Ulitaka kuchukua na weupe ile inakwambia kamata na ya blue.
Unachukua zote tatu.
Unachukua yote tatu. Nyumbani, ugenini na third kit.
Ndio ulichofanya wewe.
Ndio kitu ambacho niko nafanya.
Ya tatu iko wapi?
Jezi wa Simba sio kama ile jezi. Kuna watu matimu yao sasa wanaona sasa bora weusi. Unaona jinsi watu wanaongea bora weusi. Wanasema sasa wanakubishana wenyewe. Huyo anasema bora weusi au anasema bora rangi nyingine au anasema bora wenyewe wanagombana. Lakini jezi wa Simba ukifika yote iko na ubora, wewe tu unaamua uchukue yote. Hiyo ukozwa bila manyoso. Sasa utafuatana nayo wapi?
Umenionyesha ilikuwa juu ni nyekundu, umetoa imebaki nyeupe.
Baki weupe.
Umeniambia unazo zote tatu. Nyingine kwa
Hii weupe moyo safi, eza pembe, bilamba ya pembe. Oyo unachukua unavaa.
nyingine kwa
Hata mzee wangu leo amechukua tatu. Yaani ukikuwa kukamata jezi wa Simba Sio tu unanunua, ni kama vile unatafuta mtaji.
Ah, okay.
Sasa huwezi chukua moja au mbili, lazima ukamate yote.
Zote tatu. Mimi naulizia ya tatu iko wapi?
Ya tatu hii hapa master nanga.
Usio na jambo dogo. Hata kushikia miwani. Kushikia hii.
Master nanga. Simba wametoa jezi ambayo haikufanya wewe ujiulize.
Uweke na hichi. Kwako hichi.
Sio jezi watu wanakaa huko wanabishana wenyewe ipi kali. Wanabishania pale rangi ile ndo nzuri. Rangi ile Simba majezi yote kali. Kila mtu unaona anaingia anachukua yote tatu.
Tatu.
Mbili anaweka na oda, jamani nabandika nitakuwa kumalizia nichukue nyingine, ila matimu nyingine. Sasa wao wanabishana, yani rangi fulani ndo angalau iko mzuri.
Oh, sawa. Bana, salute sana MC kwa hichi ambacho anakifanya.
Messi
Pongezi pia kwa watu wetu wa nguvu Vunja Bei.
vunja bei. Vunja bei, vunja bei na kati ya tangu Vunja Bei afungue maduka ndio watu wanaanza kupendeza Tanzania. Tangu Vunja Bei afungue aanze biashara hii ya manguo ndio watu wameanza kupendeza. Zamani watu walikuwa wapendeze, walikuwa wanastili mwili.
Unastiri mwili.
Ila Vunja Bei anafanya watu wanapendeza. Angalia sasa wote, angalia my brother men, my sister duali pale, wadada warembo, watu nzima wako wanafanya kitu gani?
Lazima wanapendeza.
Hey, Vunja Bei. Zamani master mtu alikuwa akitaka nguo kali, wakisikia sio wa Kongo tunaenda Kongo ndo unaagizwa. Ukuwe na nani lakini sasa hii mtu anataka nguo anakuya tu Vunja Bei.
Sawa.
Wana Simba hata jezi wanakuya hapa Vunja Bei. Vunja Bei eza moko, eza danger wa iko naishi.
Limeisha hilo. MC mmemrudisha Luis Jose Miquissone.
Louis.
Umeona?
Louis.
Amekuja golikipa kutoka Brazil, Luis. Sawa. Haya, huu usajili uliofanyika huu wa Simba, tuanze kwa Luis Miquissone. Mlikuwa mnamsubiri kwa hamu sana, amerudi.
Kwanza usajili ya Luis Jose Miquissone, hivi tunaongea kuna timu ya ligi kuu yote zina kikao inakutana kesho, inaandika barua TFF iongezewe muda ya usajili. Hawakujua kama Simba itamrudisha nani Luis Miquissone.
Luis
Baebi te wasema maramia Simba ingeanza na Luis Miquissone ili wajue wao picha ya usajili inaendaje, kwa sababu haiwezekani Simba isajili Luis Miquissone alafu wao wanasajili wa staff.
kama amerudi
Simba inamleta Luis Miquissone, mchezaji ambao ana mbio. Luis Miquissone alikuwa akifika likizo anakimbia padi Tunduma kwenda kwao Msumbiji.
Tunduma.
Akifika pale
Boda kwa boda hiyo.
anachukua baskeli anatembea mpaka boda ndio hapana ndege. Hiyo mazoezi. Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ajua kupiga kidogo. Nitafutie Luis Miquissone hata akiwa ndani ya box aipiga shoot kidogo. Mashine hata wewe ukiwa hivi Louis ndo mimi wewe ndo goalkeeper. Afanyagi hivi. A place anakanyaga.
Anakanyaga.
Luis Miquissone ndo mchezaji ambao wewe hata umpigie pasi vibaya ikatangulia anaiwahi.
Safi. Mpe hiyo kwa watu wa mtaani wanasema mpe chafu, anaifanya kwa safi.
Luis Miquissone sio mchezaji ambaye anakuambia eti ukishamtolea pasi mbovu wewe ndio uanze soli soli soli. Ize amuna hiyo. Wewe piga vyovyote ile.
Yeye anaweka safi.
Anaikuta. Luis Miquissone.
Okay. Sawa.
Luis Miquissone ndo mchezaji ambao ukisema sasa tunacheza nyuma anacheza. Sasa matimu inaongea sasa hatukujua Simba, haiwezekani Simba imsajili Luis Miquissone, sisi tunasajili wazee. Sisi tunasajili wachezaji ambao matimu zao zimewaaga, zimewapa thank you.
Timu zimekaa kikao.
Zimekaa kao, tunaongea na TFF hivi tunaongea iongezwe muda wa usajili ili wao wasajili kizuri namna ya kumkaba Luis Jose Miquissone. Matimu hizo master nanga Mutani huyo akiongoza hiyo jopo ya matimu, Mutani ndio anaongoza Mutani.
Na kuelewa. Yumo naye kumbe? Nilikuwa sijui.
Kwa sababu master tuongee tule ukweli. Wewe midfield yako una watu gani? Bangala ulikuwa unamtegemea yuko kwenye midfield.
Una set na miwani.
Umechukua mchezaji wetu nani alikuwa Simba yule ambaye si tumeacha master nanga.
Nungu Master.
Si tumemwacha yule mchezaji.
Ameenda huko.
Wao ndio wafanya wanamchukua. Ndio aje pame na Miquissone. Miquissone macho ya kwanza wa Simba veza Yudi Songo.
Mkude alilamba ulimi muda wote anakimbizwa hivi tena akiwa mwenye kiwango ya juu. Sasa huyu ambaye kiwango imetelemuka atamkabia pia Miquissone.
Mkude umemuona kwenye
Sio labda majini ndio mkabi, sio mchezaji, majini ndio mkabi, sio mchezaji masala.
labda
Na majini anakaba usiku amelala. Kwa atakuwa anakabwa kambini, akiamuka tu akishasali anarudi uwanjani. Kwa mateso iko pale pale pale. Usajili ya Louis Jose Miquissone.
umegusia kuhusu Mkude. Nimekumbuka kuhusu kilele cha wiki ya mwananchi. Kama mwanamichezo nitegemea utakuwepo pale, lakini sivyo bahati ya ukuwepo nafikiri. Umeonaje tamasha la watani? Umemwonaje Mkude kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs?
Kwanza kuna mtu alipigia telefoni jinsi aliongea akasema kumbe Tanzania panao corona. Tanzania panao corona. Mtu ananiambia michezo, anambia juu ya nini? Asa naangalia hapa tamasha hiyo ya wananchi, naona jinsi washabiki wamekaa ni ile wimbo ya Diamana na Kofi. Kwanza kaa mbali corona, kwa Simba te mikono ya koko. Unakumbuka zile macho ya mataifa jinsi walikuwa wanasema uwanja mtu atakiwa akae siti moja, mtu baada ya siti mbili, mtu baada yani mtu asa panao corona. Jamani, sio corona ndio washabiki walijitokeza vile. Ilikuwa ni kwamba mtu anakaa baada ya masiti mbili ndio unaona mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine. Uwanja ilipwaya, show ilipwaya. Unashindwa kuelewa ilikuwa ni mkesha wa mbio wa mwenge au kitu gani? Wasanii ebele.
Wasanii ebele maana ni wengi.
Ebele. Lakini wapi? Tukakodisha mpaka wasanii wetu, lakini wapi?
Nao wenyewe wakawa ebele.
Lakini wapi Master Nanga? Sasa ndio unajiuliza. Problem za nini? Unasema tu ni mkubwa kuliko Simba, unasha kujaza hiyo taifa. Hiyo taifa hiyo. Siku ya masiku ya ujazi Master Nanga.
Yakono sio mbali, tarehe 6 tu Sheikh.
Sasa nataka niwaambie wana Simba, usiangalie siku ya watu ya Yanga kama kipimo ya wewe ya kwenda uwanjani siku ya Simba Day.
Sio mbali.
Utafeli. Mpaka saa 12 dakika 40 uwanja ilikuwa haijajaa.
12 dakika 40.
Kwa mtu anaweza kaangalia akaona kwamba mtu ya Simba anaweza kuona nitaenda sasa saa 10, unajidanganya. Wale ni Yanga hawajui kujaza uwanja. Na hapo ilikuwa ni manunuzi ya tiketi na matiketi ya bure ilitolewa. Mwana Simba saa 6 uwanja ile imejaa. Saa 6.
Kamili.
Ali Kamwe alisema Simba Day ilivunja rekodi mwaka ile ya iliyopita. Saa 7 dakika 5 tayari full house. Saa 7 dakika 5 hata yule mwazini mwenye msikiti hajamalizia ile. Lam yala hamidat. Uwanja imejaa. Sasa hii msimu master ni saa 3 asubuhi. Tarehe 6 ni saa 3 asubuhi. Wai mwenye mapema, watu watoa mkoani, wai mwenye mapema. Uwanja ndogo sana ile master. Wenzetu washa kujaza.
Watu 60,000 tu.
Alafu watu 60,000 master, hata ugeuze kuwa hela. Useme nunue jezi ya Simba hapa 60,000, bado haitoshi. Ili watu 60,000 igeuze iwe hela hii.
Ugeuze 60,000 kuwa hela.
Ukija pavunja bei unapata jezi moja na deni 20,000.
20,000 unaondoka.
Unaondoka. Sasa wewe wao washa kujaza 60,000 ndio kitu kushinda mathalan 60,000. Oh, toza ekpe munene. Toza likolo, toza ba champion. Yo za champion uwanja ile ujaza 60,000. Stade de Matrice ile uwanja wa taifa ya Kongo inakamata watu mpaka laki 80 mpaka laki utajaza. Kama hii tu watu 60,000 unashindwa master nanga. Hamuna mvua, hamuna nini, hamuna nini. Watu 60,000 kiasi.
MC, tumalize kwa hili. Kuna nyanda la Kibrazil limetua. Nyanda.
Goalkeeper.
Nyanda.
Yani ile wao ile kwenye ukuaji wanagawana timu kule, timu yao kwa sio kina Neymar, kina nani.
Mwenyewe ana ile Luis mwisho. Wanagawana mtaani sasa.
Kwa Neymar yule sio.
Huku Casemiro.
Casemiro,
Ederson kaa kule.
Osomona. Yani na Ida sio wanagombaniana namba.
Mtaani kwao.
Mutani ile.
Okay.
Samba ile. Sasa leo hii amekuwa Tanzania. Tanzania. Yani yule timu ya, angalia history master nanga. Timu ya Mutani Neymar sasa mimi anang'ang'ania aketi moya na nani. Goalkeeper ya Simba Louis.
Timu moja kaenda.
Tu asio Ili tu yeye asiangaike kumfunga. Kwa sababu afungaji.
Nakuelewa.
Kwanza footwork yake ni kama ya Chama. Goalkeeper ana footwork kama ya Chama.
Hapa Tanzania golikipa anaongoza kwa footwork nzuri msimu uliopita ni Djigui Diarra. Golikipa wa Young Africans.
Sasa ile ya mtoto, huwezi shindana footwork na Brazil master nanga.
Ile ndogo. Ah, kweli ya Diarra ndogo ile tuiweke pembeni.
Brazil ana footwork tangia tumboni, ni mateke tu anapiga utumbo ya mama, figo ta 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 ta. Sasa no, yuko hapa Tanzania. Yuko Tanzania. Ni Kibrazil tu anaongea.
Nakuelewa.
Usajili ya juu sana master nanga. Fikiria mtu anatoka Brazil. Anapita mainchi ngapi?
Mengi.
Kwanza ukisema tu Brazil unaongelea football.
Yeah. Inaeleweka hivyo.
Iko wazi.
Kivutio kikubwa sana.
Sasa wenzetu wachezaji wao mbali sana Kongo.
Kwenu sasa.
Kongo ambao sio wengine tunajitutumua tena na basi.
Unajitumua.
Unakatiza tukama pale pa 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 umeingia Kongo.
Umeingiza Kinshasa hii hapo.
Kongo. Mchezaji tokea mbali Uganda. Sio unachoma sasa Uganda master Uganda za Tanzania.
Lakini trip za ndege zipo Uganda, Kongo.
Uganda eza Tanzania.
Okay.
Uganda ni Tanzania basi tu. Wale ni wahaya.
Sawa.
Mchezaji wa international Mwaya Uganda hapo master nanga. Ukitoka sasa saa ngapi tunaongea sasa hii jioni. Unaendesha gari unafika kesho jioni. Sasa hiyo uko sehemu gani?
Ukitoka hapo kwenda Brazil?
Na Brazil kwanza unapimwa kila kitu master nanga. Corona, ngoma, pressure, nini, kundi ya damu, unaenda kufanya nini, utakaa siku ngapi ili uingie Brazil. Kila kitu unapimwa. Ila Uganda hapo master nanga hata kiwiziwizi unaingia. Hata kiwiziwizi unaingia. Nimechukua mchezaji international kiwango yake ya juu anatokea pia Uganda.
Vipi?
Ndenge nini? Alafu useme oh, Simba anamcheza kutokea Brazil. Yaani anakaa pale msasi wake ambaye sitaki utembee ile nyumba, hiyo nyumba ambayo anaambiwa sitembee ni akina nani? Akina Gaucho.
Usiende pale.
Ndio majirani. Jamani Lui asa wapi? Lui ametoka ameenda kwenye ubatizo wa nani? Ashangaa mtoto wa Casemiro. Ndio majirani wanamzunguka.
Sawa.
Sasa wewe alikuwa wapi shambani, shamba la mgomba. Mchezaji international. Tiketi ya ndege kwenda nanili sehemu gani? Asi tunakuwa tunaangalia.
Ya Brazil.
Brazil. Tuangalie hapa Google
Tiketi ya ndege ya kwenda Brazil. Alafu unaishinanisha na tiketi ya ndege ya kwenda wapi?
Tanzania to Brazil.
Ah, okay.
Tanzania to Brazil.
To Brazil.
Flight price.
Umekuja?
Kwanza lazima ikuulize are you sure?
Una uhakika?
Sasa mbona master nanga inakuuliza kwanza unayo uhakika?
Funguka hapa.
Tanzania to Brazil iza nini? Dar es Salaam. Kwanza umeona. Kwanza yenyewe
Na picha picha mengi. Wewe hatuoni MC.
Master nanga hiyo madola sija hata huko madola mea hata kuandika hapa haijaandikwa.
Ni madola mengi.
Ila sasa kuja Tanzania to Uganda. Tanzania tu cha kwanza imekuwa nauli ya mabasi. Mutuka.
Ya kuwahi.
Yo Kenya mutuka.
Kuwahi chapo.
Yani basi tu watembea nayo. Okokela mutuka. Nzinzi atikope mbalikolo azali ndeke te. Inzi ataluke joyce kwa ndege. Sasa utafanisha na Simba mtu anatokea Brazil.
Bana MC ndio
Brazil tika makambo wana master nanga.
Hatari.
Eza danger. Yani kitu ya kwanza yule mchezaji amekuya imebidi aje mpishi wake.
Mpishi.
Chakula Tanzania hamna chakula Brazil.
Ah.
Hizo za ndani sasa.
Ndo nakwambia Mo ametoa mpishi ambaye inabidi atembee na machakula sasa ndio inakuwa inatumwa mpaka anze kuzoea sasa ugali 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 ugali. Anashangaa sasa nani nini kwa Kibrazil. Titi tora tora finyo tora Kibrazil.
Kireno tu kinapita
Tata master nanga mchezaji. Kwanza hata mtu anaongea kileo hapa Tanzania zate ni vitendo tu.
Wapo lakini.
Manake ana njaa.
Sijala.
Ni vitendo tu goalkeeper. Ni vitendo tu. Kwanza anakuwa beki ya Simba ambayo iko hii. Goalkeeper wetu atapata nanili.
Hapa Shema Lofondo, hapa Inonga.
Shomari Zimbwe juu yao Fabrice Luamba Ngoma, Lemetre Tumba
Zimbwe. Nani anakaza Ngoma. Hiyo Tumba ndo jina lake lingine.
Ngoma.
Okay. Ngoma kwa Kikongo inaitwa Tumba.
Tumba. Fabrice Luamba Ngoma Tumba Lemetre.
Hiyo limetrain nini?
Mwalimu anajita yeye anajita Lemetre. Fabrice Ngoma anajita Lemetre.
Tumba limetrain.
Yeye ndio mwalimu.
Sawa.
Usoma na master. Sasa wewe mchezaji gani ambaye ataingia mwenye box ya Simba?
Subiri majini.
Huyo nani amfikie Brazil? Kutana goalkeeper wa Simba Brazil kwanza ni utalii.
Kuna Skudu Makudubela kule.
Afike wapi?
Manoka.
Densa. Yule ni Chino anaman. Sio mchezaji masala.
Maxim pia.
Chino wale tuoneshe mchezaji uwezo, tuoneshe clip Aza Chino. Hiyo za Jux. Hiyo za Diama. Tuoneshe mchezaji mzuri, tupe maklipu. Sasa unaangalia sasa jamani, hebu tuangalie. Imebaki surprise, anakuwa mchezaji, anaingia na Sasa mnachanganya washabiki master na Eza Jo, Eza Chantel. Ni mchezaji au ni mwanamuziki?
Yuko Maxim pia.
Batu baibite Max Azande kolanga. Mchezaji mzuri.
Maxim pia.
Max pia Zegeni. Sasa yule Max pia yeye wakati jinsi anakuya alisema hivi Simba.
Umemwelewa?
Nataka kuya Simba. Hii kitu ya ukweli ongea. Alitaka hata Simba hiyo. Mpaka anapanda ndege.
Ikawaje ameenda kwa watani?
Mpaka bei nikutajie bei wale mchukua.
Bei gani? MC hizo uzijui, tumalize. Sogea hapa, tumalize. Sogea hapa. Sogea hapa tumalize.
Nimetunza tu siri.
Umetunza siri hizo uzijui, hizo huna. Hizo mimi ninazo kuliko wewe.
Mimi ndo nakwambia master langa.
Sawa.
Au tunyanyua hata telefoni hao.
Tumpigie na Max mwenyewe. Mpigie hapo.
Sema tu sasa hivi kule Kingamoni mtandao unasumbua. Wewe unaweka wachezaji kambi ambao hamna mtandao.
Town kule.
Kule.
Sawa.
Huko watu wako Turki master langa.
Sawa. MC tumalize, nikushukuru sana kwa wakati wako. Binafsi nime enjoy. Nafikiri hata mwanamichezo ambaye tumetazama hapa atakuwa amefurahi pia. Uzu umekukaa, hongera, tudeni nyumbani. Hii hatutoi.
Hii ondoi maana kwa sababu ukiangalia sehemu gani imeandikwa ondoa?
Hamna. Hebu tuangalie hii.
Sehemu gani?
Hii umeivua wewe hii.
Master, hii watu kitu hawajui lebo ya nguo utaki kuondoa. Kwa sababu angalia imeandikwa sehemu gani imeandikwa ondoa?
Hamna.
Hamuna, umeona eh? Imeandikwa tu hapa Simba official kit supplier, sio Instagram ya kitu gani Usomona hapa wapi imeandikwa ondoa?
Hamna.
Wapi?
Hamna. Sijaona.
Sasa kwa nini uondoe?
Hamna. MC anakuambia ukinunua jezi ya Simba usiondoe logo hii ya kuonyesha upya.
Siondoe.
Tumezungumza mengi sana hapa, ni Vunja Bei, karibu kupata jezi za Simba za msimu mpya zote, nyumbani, ugenini na ya tatu ya nyongeza pia unaipata hapa. Naitwa Hussein Mchomvu, Diego Picha anakupa Justin Kasimba, nimezungumza na MC Petit. Asante na kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners.
Shwari. Endesha gari haraka.